Una mimba yangu. Yaani tumboni kwako una kiumbe changu.
Rudishe moyoni kama zamani tena, usifunge mlango, bado nakupenda. Love me again, nipende tena. Love me again, nipende tena.
Kwa ufupi ni kwamba John kafurahi sana, na sababu kubwa inayofanya aweze kufurahi, kwanza kabisa hii inakuwa ni moja ya sababu ya ndoa kati ya yeye na Suzy kuwa na kikwazo, maana yake haitaweza kukamilika kabisa.
Kama kosa ni langu, nipo tayari nijifunze.
Hii ni noma noma. Lakini kwa upande wa Sandra ameamua aweze kumfahamisha ukweli wote, lakini pia ameshakwisha kumwambia babake. Sandra akamwambia kwamba bila John basi anakuwa hana amani, kwa hivyo anatamani mambo yaweze kuwekwa sawa kabisa. Na imani kubwa endelea kufurahia na kuenjoy kabisa. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao aidha wamefurahia baada ya John kuweza kufahamu ukweli, lakini pia huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hukupendezwa na jinsi ambavyo John alivyomsukuma pale Suzy. Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli. Lakini nikukaribishe hapa, hii ni Bongo Movie Network Kisembekea, ambao huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina sana, nikufahamisha mambo mengi kwelikweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia takuwa na advantage ya kuweza kukufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Basi ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, mapema kabisa movie inakwenda kurushwa siku ya Jumanne, ndipo ambapo movie hii itarushwa mida ya saa 4 kamili, mida ya saa 4 na nusu. Basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi. Sasa kabla yote ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha niweze kukualika. Kwanza kabisa tuliweza kumuona Mzee Kani akiwa ameelekea pale nyumbani. Mzee Kani wakati anafika pale ni kwamba mzee Tano alikuwa hataki kabisa kuweza kumsikiliza. Kwa hivyo ilibidi aweze kufunga mlango pale. Lakini Mzee Kani ni kwamba kakasirika sana na kwenda kuona namna gani ambavyo atafanikisha swala hili. Lakini kama nilivyokuambia, kama ni miongoni mwa watu ambao kukifuatilia hapa, ni huwa nakufahamisha kwamba kile kinachojiri. Kama ulifuatilia hapa, niliwajuza kwamba Mzee Kani hatofanikisha lengo lake la kuweza kumchukua huyu John hadi pale ambapo ukweli utakapofahamika, ukweli wote kabisa 100% ufahamike, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimejificha, lakini Semeni ndio ambaye ana mamlaka mazito sana. Lakini kumbuka ni kwamba tayari Tano ameshakwisha kumfukuza Semeni. Mambo ni mapya kabisa, na tumeweza kuona kuna bidada ambaye amejisogeza sogeza pale karibu, alikuwa akimwambia, baadaye akamwachia business number, lakini mwisho wa siku Kani Tano akaamua kumtafuta, kumpigia aweze kuwasiliana, na alivyofika basi mambo ni fresh kabisa. Sasa kitu kingine ni kwamba John yupo na mawazo sana, ana stress sana. Labda huenda hizi taarifa alizozipata za kwamba na Sandra na ujauzito wake labda zinaweza zikamfanya akawa na amani zaidi na furaha kuliko sasa hivi ambapo anapowaza sana kwamba ni kipi ambacho kitakachotokea, huenda akanawaza. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia kwa upande wa King huko napo pia ni noma kinoma noma. Sasa John anataka aweze kuongea na mzee wake, lakini mzee hataki kabisa kuweza kusikia. Kwa sasa hivi anasema wamwache kwanza. Hapa John anaamua kurudi huku akiendelea na stress, lakini baya zaidi ni kwamba Suzy anakuja na kuweza kuzungumza vitu vingine kweli, kwa sababu Suzy anajua kabisa adui yake ni yule ambaye ni Semeni. Semeni ndio kavujisha siri, maanake karibu vitu vingi sana, ni karibu mambo yamekwenda ndivyo sivyo kabisa, yameharibika haribika kinoma noma. Kwa hivyo anamchukulia kama Semeni ni mtu ambaye amesababisha aidha malengo yake ya kuweza kuolewa yasiweze kutimia. Kwa hivyo ndio maana ana hasira naye, lakini wakati anamwambia hapa John anajisahau kama John pia huyu pia ni manake kwa upande wa John ni mama yake. Kwa hivyo lazima kutakuwa kuna kitu ambacho ni cha tofauti zaidi. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyokwenda. John kaamua kumkaba shingoni na kumsukuma huko kwa hasira kweli kweli, kwa sababu aidha Suzy hajui kipi afanye, kwa sababu John kwa sasa hivi yupo kwenye situation nzito sana ambayo huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukatuelezea labda afanyeje fanyeje. Unaweza kutujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako, je, unahisi kwamba kipi kitufanyike hapa? Je, Suzy itakuwaje mwisho wa siku akija kagundua pia haya yanayoendelea? Mambo ni moto kweli kweli, lakini pia tumeweza kuona wakati huo huo ambapo nani alimshauri Sandra ndiye aliyemshauri aweze kuongea na baba yake, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Kwa hivyo Sandra akaona basi bora mimi nimfuate baba niongee naye. Lakini wakati ule anamwambia mzee wake ameenda kumsimulia, mzee wake akawa naye pia hataki kabisa kuweza kusikia hizo story. Mwisho wa siku ikabidi aweze kwa kumfukuza na nini, ikabidi asisikie story zake. Lakini mbaya zaidi ni kwamba huyu ambaye ni Sandra akaona basi huu ndio muda sahihi wa kuweza pia kumwambia sasa huyu mzee kwamba mimi kwa John sina, yani akiwa hayupo nikiwa mbali na yeye basi nakuwa mpweke sana, nakuwa sijisikii vizuri. Hicho ndicho kitu ambacho kilichojiri. Kwa hivyo kazi ipo kweli kweli, ambapo mambo mapya yanazidi kusonga mbele, lakini mwisho wa siku ni kwamba mambo yanazidi kunoga kunoga kinoma noma. Sasa wakati huo tukiendelea kutazama mambo haya ya kijili, ni kwamba hakikisha kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana sisi kubonyeza neno subscribe, alafu kisha mambo yaweze kwenda sawa kabisa, huku ukituambia kwa upande wako ni kwamba ni kipi kitakachojiri, huku mambo ikiwa ni mazito. Sasa kwa wewe upande wako unaonaje kwamba Mr. Tanu kwa kitu alichokifanya kuweza kumtafuta yule binti yule waweze kuwa na mahusiano naye. Sasa je, unahisi itakuwaje kuwaje pindi ambapo mambo yakija yakawa yakaharibika zaidi? Je, Mr. Tanu kitendo cha kuweza kumtafuta yule binti waweze kuwa naye kwenye mahusiano, je, unahisi ni sahihi alichokifanya au kuna namna ambavyo inabidi aweze kuongea aidha na mama Semeni? Kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukatuambia hapo? Kazi ni kubwa kinoma noma, lakini kuna mengi ambayo bado hujafahamu kwamba je, mipango ya Tina ipoje, lakini pia kwa upande wa Semeni kaenda wapi, nini kinaendelea na yapi atakayojiri hasa kwa Kani. Yote hayo yapo katika hatua inayofuata. Kitu msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuambie hapo kwenye comment kwa upande wako. Lakini ndio hivyo tayari Sandra ameshakwisha kumwambia John hali halisi ya sasa kwamba yeye ni mjamzito na hiyo ni mimba yake. Hapo kazi ipo kinoma noma. Mambo ni mengi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unazungumza uchambuzi, lakini pia ukitaka kuipata movie hii inatoka kila siku, kila baada ya siku moja kule kupitia chaneli ya Sandra Films ambayo ipo kule. Basi niseme sina ziada, na huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kwa ufupi ni kwamba John kafurahi sana, na sababu kubwa inayofanya aweze kufurahi, kwanza kabisa, hii inakuwa ni moja ya sababu ya ndoa kati ya yeye na Suzi kuwa na kikwazo, maana yake haitaweza kukamilika kabisa. Hii ni noma noma. Lakini kwa upande wa Sandra ameamua aweze kumfahamisha ukweli wote, lakini pia ameshakwisha kumwambia babake. Sandra akamwambia kwamba bila John basi anakuwa hana amani, kwa hivyo anatamani mambo yaweze kuwekwa sawa kabisa.
Na imani kubwa endelea kufurahia na kuenjoy kabisa. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao aidha umefurahia baada ya John kuweza kufahamu ukweli, lakini pia huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hukupendezwa na jinsi ambavyo John alivyomsukuma pale Suzy. Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli. Lakini nikukaribishe hapa, hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina sana, nikufahamisha mambo mengi kwelikweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia nitakuwa na advantage ya kuweza kukufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Basi ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, mapema kabisa movie inakwenda kurushwa siku ya Jumanne, ndipo ambapo movie hii itarushwa mida ya saa 4 kamili, mida ya saa 4:30. Basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi. Sasa kabla yote ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha niweze kukualika. Kwanza kabisa tuliweza kumuona Mzee Kani akiwa ameelekea pale nyumbani. Mzee Kani wakati anafika pale ni kwamba mzee Tano alikuwa hataki kabisa kuweza kumsikiliza. Kwa hivyo ilibidi aweze kufunga mlango pale. Lakini Mzee Kani ni kwamba kakasirika sana na kwenda kuona namna gani ambavyo atafanikisha swala hili. Lakini kama nilivyokuambia, kama ni miongoni mwa watu ambao kukifuatilia hapa, ni huwa nakufahamisha kwamba kile kinachojiri. Kama ulifuatilia hapa, niliwajuza kwamba Mzee Kani hatofanikisha lengo lake la kuweza kumchukua huyu John hadi pale ambapo ukweli utakapofahamika, ukweli wote kabisa 100% ufahamike, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimejificha, lakini Semeni ndio ambaye ana mamlaka mazito sana. Lakini kumbuka ni kwamba tayari Tano ameshakwisha kumfukuza Semeni. Mambo ni mapya kabisa, na tumeweza kuona kuna bidada ambaye amejisogeza sogeza pale karibu, alikuwa akimwambia, baadaye akamwachia business number, lakini mwisho wa siku Kani Tano akaamua kumtafuta, kumpigia aweze kuwasiliana, na alivyofika basi mambo ni fresh kabisa. Sasa kitu kingine ni kwamba John yupo na mawazo sana, ana stress sana. Labda huenda hizi taarifa alizozipata za kwamba na Sandra na ujauzito wake labda zinaweza zikamfanya akawa na amani zaidi na furaha kuliko sasa hivi ambapo anapowaza sana kwamba ni kipi ambacho kitakachotokea, huenda akawa anawaza. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia kwa upande wa King huko napo pia ni noma kinoma noma. Sasa John anataka aweze kuongea na mzee wake, lakini mzee hataki kabisa kuweza kusikia. Kwa sasa hivi anasema wamwache kwanza. Hapa John anaamua kurudi huku akiendelea na stress, lakini baya zaidi ni kwamba Suzy anakuja na kuweza kuzungumza vitu vingine kweli, kwa sababu Suzy anajua kabisa adui yake ni yule ambaye ni Semeni. Semeni ndio kavujisha siri, manake karibu vitu vingi sana, ni karibu mambo yamekwenda ndivyo sivyo kabisa, yameharibika haribika kinoma noma. Kwa hivyo anamchukulia kama Semeni ni mtu ambaye amesababisha aidha malengo yake ya kuweza kuolewa yasiweze kutimia. Kwa hivyo ndio maana ana hasira naye, lakini wakati anamwambia hapa John anajisahau kama John pia huyu pia ni manake ni huyu kwa upande wa John ni mama yake. Kwa hivyo lazima kutakuwa kuna kitu ambacho ni cha tofauti zaidi. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyokwenda. John kaamua kumkaba shingoni na kumsukuma huko kwa hasira kweli kweli, kwa sababu aidha Suzy hajui kipi afanye, kwa sababu John kwa sasa hivi yupo kwenye situation nzito sana ambayo huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukatuelezea labda afanyeje fanyeje. Unaweza kutujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako, je, unahisi kwamba kipi kitufanyike hapa? Je, Suzy itakuwaje mwisho wa siku akija kagundua pia haya yanayoendelea? Mambo ni moto kweli kweli, lakini pia tumeweza kuona wakati huo huo ambapo nani alimshauri Sandra ndiye aliyemshauri aweze kuongea na baba yake, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Kwa hivyo Sandra akaona basi bora mimi nimfuate baba niongee naye, lakini wakati ule anamwambia mzee wake ameenda kumsimulia, mzee wake akawa naye pia hataki kabisa kuweza kusikia hizo story. Mwisho wa siku ikabidi aweze kumfukuza na nini, ikabidi asisikie story zake. Lakini mbaya zaidi ni kwamba huyu ambaye ni Sandra akaona basi huu ndio muda sahihi wa kuweza pia kumwambia sasa huyu mzee kwamba mimi kwa John sina, yani akiwa hayupo nikiwa mbali na yeye basi nakuwa mpweke sana, nakuwa sijisikii vizuri. Hicho ndicho kitu ambacho kilichojiri. Kwa hivyo kazi ipo kweli kweli, ambapo mambo mapya yanazidi kusonga mbele, lakini mwisho wa siku ni kwamba mambo yanazidi kunoga kunoga kinoma noma. Sasa wakati huo tukiendelea kutazama mambo haya ya kijili, ni kwamba hakikisha kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi Kubonyeza neno subscribe alafu kisha mambo yaweze kwenda sawa kabisa, huku ukituambia kwa upande wako ni kwamba ni kipi kitakachojili, huku mambo ikiwa ni mazito. Sasa kwa wewe upande wako unaonaje kwamba Mr. Tanu kwa kitu alichokifanya kuweza kumtafuta yule binti yule waweze kuwa na mahusiano naye. Sasa je, unahisi itakuwaje kuwaje pindi ambapo mambo yakija yakawa yakaharibika zaidi? Je, Mr. Tanu kitendo cha kuweza kumtafuta yule binti waweze kuwa naye kwenye mahusiano, je, unahisi ni sahihi alichokifanya au kuna namna ambavyo inabidi aweze kuongea aidha na Mama Semeni? Kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukatuambia hapo? Kazi ni kubwa kinomanoma, lakini kuna mengi ambayo bado hujafahamu kwamba je, mipango ya Tina ipoje, lakini pia kwa upande wa Semeni kaenda wapi, nini kinaendelea na yapi atakayojiri hasa kwa Kani. Yote hayo yapo katika hatua inayofuata. Kitu msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha tuambie hapo kwenye comment kwa upande wako. Lakini ndio hivyo tayari Sandra ameshakwisha kumwambia John hali halisi ya sasa kwamba yeye ni mjamzito na hiyo ni mimba yake. Hapo kazi ipo kinoma noma. Mambo ni mengi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo tunazungumza uchambuzi, lakini pia ukitaka kuipata movie hii inatoka kila siku, kila baada ya siku moja kule kupitia chaneli ya Sandra Films ambayo ipo kule. Basi niseme sina ziada, na huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Kwa ufupi ni kwamba John kafurahi sana, na sababu kubwa inayofanya aweze kufurahi, kwanza kabisa hii inakuwa ni moja ya sababu ya ndoa kati ya yeye na Suzi kuwa na kikwazo, maana yake haitaweza kukamilika kabisa. Hii ni noma noma. Lakini kwa upande wa Sandra ameamua aweze kumfahamisha ukweli wote, lakini pia ameshakwisha kumwambia baba yake. Sandra akamwambia kwamba bila John basi anakuwa hana amani, kwa hivyo anatamani mambo yaweze kuwekwa sawa kabisa. Na imani kubwa endelea kufurahia na kuenjoy kabisa. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao aidha umefurahia baada ya John kuweza kufahamu ukweli, lakini pia huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hukupendezwa na jinsi ambavyo John alivyomsukuma pale Suzi. Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli. Lakini nikukaribishe hapa, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina sana, nikukufahamisha mambo mengi kwelikweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia takuwa na advantage ya kuweza kukufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Basi ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, mapema kabisa movie inakwenda kurushwa siku ya Jumanne, ndipo ambapo movie hii itarushwa mida ya saa 4 kamili, mida ya saa 4:30. Basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi. Sasa kabla yote ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha niweze kukualika. Kwanza kabisa tuliweza kumuona Mzee Kani akiwa ameelekea pale nyumbani. Mzee Kani wakati anafika pale ni kwamba Mzee Tano alikuwa hataki kabisa kuweza kumsikiliza. Kwa hivyo ilibidi aweze kufunga mlango pale. Lakini Mzee Kani ni kwamba kakasirika sana na kwenda kuona namna gani ambavyo atafanikisha swala hili. Lakini kama nilivyokuambia, kama ni miongoni mwa watu ambao kukifuatilia hapa, ni huwa nakufahamisha kwamba kile kinachojiri. Kama ulifuatilia hapa, niliwajuza kwamba Mzee Kani hatofanikisha lengo lake la kuweza kumchukua huyu John hadi pale ambapo ukweli utakapofahamika, ukweli wote kabisa 100% ufahamike, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimejificha, lakini Semeni ndio ambaye ana mamlaka mazito sana. Lakini kumbuka ni kwamba tayari Tano ameshakwisha kumfukuza Semeni. Mambo ni mapya kabisa, na tumeweza kuona kuna bidada ambaye amejisogeza sogeza pale karibu, alikuwa akimwambia, baadaye akamwachia business number, lakini mwisho wa siku Kani Tano akaamua kumtafuta, kumpigia aweze kuwasiliana, na alivyofika basi mambo ni fresh kabisa. Sasa kitu kingine ni kwamba John yupo na mawazo sana, ana stress sana. Labda huenda hizi taarifa alizozipata za kwamba na Sandra na ujauzito wake labda zinaweza zikamfanya akawa na amani zaidi na furaha kuliko sasa hivi ambapo anapowaza sana kwamba ni kipi ambacho kitakachotokea, huenda akawa anawaza. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia kwa upande wa King huko napo pia ni noma kinoma noma. Sasa John anataka aweze kuongea na mzee wake, lakini mzee hataki kabisa kuweza kusikia kwa sasa hivi, anasema wamwache kwanza.
Hapa John anaamua kurudi huku akiendelea na stress, lakini baya zaidi ni kwamba Suzy anakuja na kuweza kuzungumza vitu vingine kweli, kwa sababu Suzy anajua kabisa adui yake ni yule ambaye ni Semeni. Semeni ndio kavujisha siri, maanake karibu vitu vingi sana, ni karibu mambo yamekwenda ndivyo sivyo kabisa, yameharibika haribika kinoma noma. Kwa hivyo anamchukulia kama Semeni ni mtu ambaye amesababisha aidha malengo yake ya kuweza kuolewa yasiweze kutimia. Kwa hivyo ndio maana ana hasira naye, lakini wakati anamwambia hapa John anajisahau kama John pia huyu pia ni manake kwa upande wa John ni mama yake. Kwa hivyo lazima kutakuwa kuna kitu ambacho.